Zikiwa zimepita siku chache tangu ateuliwe kuwa waziri wa madini, Mheshimiwa Anthony Mavunde kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha mbalimbali zikimuonesha yeye pamoja na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe na kupatanisha na ujumbe unaosomeka hivi: Ulikuwa kaka, rafiki na kiongozi wangu. Tuliishi kwa amani na upendo mkubwa sana. Nashukuru kwa malezi yako na imani yako kubwa kwangu. Wewe ni kati ya binadamu wachache sana hapa duniani wenye utu na kuthamini watu. Nakutakia kila la heri kwenye utekelezaji wa Ajenda 1030. Mungu akusimamie na kukuongoza katika kukuza sekta ya kilimo. Nina imani katika kipindi kifupi kijacho sekta hii italeta mabadiliko makubwa sana kwenye kukuza uchumi wa taifa letu kama yalivyo maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mzazi, nashukuru sana na kila laheri. Akaweka emoji ya kufunga mikono kisha akammention Bashe Hussein. Hii ni kupitia ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini.
Anthony Peter Mavunde.
Mimi Anthony Peter Mavunde naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anthony Peter Mavunde naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa madini, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Lakini pia waziri wa kilimo Hussein Bashe naye aliposti picha ikimuonesha yeye pamoja na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde na kuandika ujumbe uliosomeka hivi: Tonito, ni miaka 15 toka tumefahamiana, tumekuwa wote UVCCM bungeni, pia Wizara ya Kilimo. Thank you for being a friend, a brother, a comrade. Tumefanya kazi kama timu. Ulikuwa mshauri na mara zote uliweza kukava mapungufu yangu kama binadamu na kazi ikaendelea. Ulisimama imara nyakati ngumu ndani ya wizara. Ulinipa moyo nyakati ambazo nilitaka kukata tamaa. Kamwe sitasahau maneno yako. Mzazi, tupambane, tutafanikiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais, tusiwaangushe vijana wenzetu. Always ulikuwa mkono wangu wa kiume. Sina mashaka na jukumu uliopewa na Mheshimiwa Rais. Nafahamu uwezo wako, nafahamu utulivu wako, naamini utaifanya kazi hiyo vizuri. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukuamini na pia namshukuru kwa yeye kuendelea kuniamini katika nafasi hii nilionayo. Mheshimiwa Rais amemleta Silinde kuvaa viatu vyako. Tumemkaribisha leo, tutaendeleza gurudumu mzazi. Kila la heri Tony katika safari yako mpya. Waziri Bashe kupitia ukurasa wake wa Instagram akamaliza akasema teamwork for life. Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.